Huyo jamaa kaniambia kwanza, venye umeingia hapa ndani, kitu ya kwanza ukipata uji, unajua sasa jela watu wanakunywanga uji asubuhi.
Eh. Uh-huh.
Ukipata uji, ukichukua uji yako asubuhi, ukishachukua uji, usiwahi weka uji yako chini, ukichukua uji ukunywe.
Mm. Mm.
Usiwahi jaribu. Hiyo ndio kitu huyo jamaa tu aliniambia. Sasa nikashangaa mbona ameniambia hivyo.
Mm.
Akaniambia tu mimi kitu nataka kuambia ni moja tu. Hii ni jela umeingia hapa. Na hii jela mambo yenye yanafanyika ndani ya hii jela, jela yote yenye utakuwa unaenda ni mambo ya ajabu sana.
Mm.
Hapa watu wanaona. Unajua hiyo? Nikamwambia hiyo nilisikia nikiwa remand. Akaniambia sasa wacha remand.
Mm.
Sasa hapa ndio iko sasa. Hapa hata inafanywa hata askari hata ndiye anasimamia kama kisuguu.
Askari anasimamia watu.
Anasimamia kama kisuguu, yani analipwa, anaweza lipwa aende atoe mtu remand amlete huku juu ili adili na mfungwa huku juu. Sasa wewe jamaa kaniambia hizo ndio biashara zinaendelea huku nda.
Mm.
Sasa ukuwe careful. Kitu tu naweza kukuambia
So mbona anakwambia usiweke uji chini?
kuna dawa huwa inatumika huko ina Red Sea, ni dawa ya machizi huwa inatuliza Red Devil.
Red Devil. Mm.
So hiyo dawa ndio alikuwa ananiambia, hiyo dawa ukiekewa kwa uji ama uwekewe, kuna ingine inaitwa Largactil inavunjaka joints za mtu ama Cosmos ni ulevi.
Mm. Mm.
Sasa ukipewa hizo dawa wakivunja wasiagesiaga wakuwekee kwa uji, ukikunywa ulewe, wakati umelala, ukiamka asubuhi utapata umefanyiwa kitendo.
Kai.
Juu unakuanga sasa umelala, huwezi jielewa. Hiyo dawa ukipewa wanaichanganyanga Red Sea na hiyo Largactil inavunjaga joints za mtu, mwili inavunja joints.
Mm.
Alafu na hiyo Cosmos ni ya ulevi. Alafu Red Sea ni dawa ya usingizi. Hiyo ukipewa unaweza lala hata 2 days. Ukipewa Largactil, yani we ukilala chochote kenye kinafanyika kwa mwili yako huwezi jua.
Au una.
Sasa wakaniambia hiyo dawa huwa wanawekea watu kwa uji. Ukichukua uji wako usiaiweka hivi chini hivi. Ukichukua uji venye umeishika hivyo, ikunywe mpaka venye itaisha. Na chakula yako yoyote yenye unakula, ukikuja nayo hakikisha umekula hiyo chakula kwanza. Usiiweke hapo utembee tembee. Juu we ni mgeni. Wao wenye unaona wameweka chakula zao hapa, hao ni watu wamezoea hiyo maisha sasa, hao wako sawa. Lakini juu we ni mgeni kwanza na we ni kijana mdogo.
Mm.
Hiyo ndio kitu naweza kukusaidia nayo.